Tarehe 29 mwezi Septemba, mahakama ya juu humu nchini ilitoa uamuzi kuhusu uhamiaji kwa masafa ya dijitali. Uamuzi huo ulitolewa baada ya mashirika matatu ya habari ya humu nchini yakiwa Royal Media, Nation na Standard kuwasilisha kesi mahakamani wakitaka kupewa leseni ya kupeperusha matangazo yake katika mfumo wa dijitali.
The first appellant shall, in exercise of its statutory powers and within 90 days of the date hereof, consider the merits of the applications for a BSD license by the first, second and third respondents.
Majuma machache baadaye, serikali imeanzisha mikakati ya kuona kuwa azma ya vyombo hivi inatimia ili pawepo na leseni ya tatu ya matangazo hayo kutangazwa kidijitali. Leseni mbili za mwanzo zilipeanwa kwa mashirika mawili pekee likiwemo la Signet. Lakini katika notisi ya jarida rasmi la serikali nambari 7434, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Daktari Fred Matiang'i ameelezea kuwa kuna haja ya kufanyia marekebisho leseni ya utangazaji ili kuhakikisha kuwa rasilimali za utangazaji zinatumika kikamilifu. Hii itamaanisha kuwa vyombo vya habari vitaweza kuandaa, kuzalisha na kupeperusha matangazo yao wenyewe bila kupeperushiwa na chombo kingine. Kenya inastahili kuwa imeaga mawimbi analogi kufikia tarehe 17 mwezi Juni mwaka ujao. Victor Wetende, Citizen Nipashe.